Sasa hivi ni nafasi ya kuwatambua watu wawili katika wengi ambao wametengeneza umma huu, aidha kwa moja kwa moja au kwa namna mbalimbali. Tutambue mchango wao na jitihada zao. Hatuna kubwa la kufanya, lakini kuwadhihirishia umma kwamba tunatambua thamani yao ni sehemu ya uungwana na kuonyesha tumepata kitu cha thamani kutoka kwao. Na zoezi hili tunamuomba Kaimu Mufti Sheikh Ali Ngeruko, yeye kwa nafasi yake na makamu yake awe pamoja nasi katika kuwatambua kwa kuwapa vyeti vya heshima watu hawa na yale tuliyoyafikiria. Kwa hiyo nikuombe mzee wangu usogee kwa hapa kidogo, na watu wetu wawili hawa. Mtu wa kwanza ni Sheikh Ali Hasa, yeye ni mwalimu wa Qur'ani toka udogo wake. Tangia udogo wake amekuwa ni mwenye kusomesha Qur'ani na hana jambo aliloliingiza ndani ya umri wake ni kusomesha Qur'ani, na watu wengi wamepata kuijua Qur'ani kupitia yeye mpaka hapo alipo. Hatuna cha kufanya zaidi ya kumtambua thamani yake na kile alichokifanya. Kwa hiyo tunacho cheti cha heshima tunampa, lakini pia tuna bahasha kimjini mjini wanasema tuna bahasha ambayo tutaomba iambatane nayo ili aweze kuichukua usiku wa leo inshallah. Mwalimu Isa, inshallah. Kabidhi Sheikh. Asante. Takbir. Naam. Shukran, shukran mzee wetu, lakini pia shukran Sheikh Ali Asa. Tumeamua tu kuwadhihirishia umma kwa namna ambavyo umetumia umri wako. Mtu wa pili pasina kupoteza muda ni mzee wetu, shekhe wetu. Moja ya sifa yake ambayo mimi kwangu ni ndogo naiona, lakini imekuwa inaenea, yeye achagui shughuli. Shughuli za vijana wengi anakwenda, lakini anawashauri, lakini pia kazi kubwa akafanya. Naye si mwingine mzee wetu Sheikh Ali Ibn Muhyiddin Mkoyogole. Na yeye tunaomba mumtambue kwamba mchango wake ni mkubwa katika umma huu wote tuliokuwa hapa. Inawezekana robo tatu au wote tunayo nafasi ambayo tumeipata kutokana na jitihada zake anazozifanya. Vijana wengi tumekuwa kimbilio kwake na amekuwa akitupokea. Hatuna cha kufanya zaidi na yeye kumtambua, kumpa cheti hiki cha heshima, lakini pia na kumkabidhi bahasha yetu katika usiku wa leo inshallah. Takbir. Inshallah. Shukran shekhe. Inshallah. Nikuombe sasa baba yangu urejee katika nafasi yako ili tuweze kuendelea na ratiba yetu, na mengine tutaelezana, bado yapo ya kuambiana. Sallallahu ala Muhammad.
Naibu Mufti na hadhira yote kwa ujumla. Tumempa tuzo Sheikh Ali Saa Ally na hatukumwambia, kanung'unika hapa, mungeniambia japo ningevaa koti. Unajua vitu vingine ukimwambia mtu vinapungua ladha. Ni bora umshtukize, kama hayupo atapokelewa na mtu. Na ndio maana watu wote hatukuwa taarifu, namuona hata mwalimu wangu Sheikh Ali naye kashtuka, imekuwaje? Tungewataarifu hii tuzo isingekuwa na ladha kwenu.
Na ndio maana tumewashtukiza. Lakini kusema kwa kweli, narudia kusema aliyoyasema Ustadhi Muhammad Ruambo, Sheikh Ali Asa Ali Mpemba huyu sio kwa sababu ya shemegi yangu, ni kijana anajitoa kweli kweli kwa kusomesha Qur'ani. Lakini kubwa katika hayo kuna A na B. Kusema kwa kweli ametupiku kwenye tabia njema, lazima tukiri, mwenzetu katupiku sana. Mimi ni mtu wangu wa karibu sana, lakini huwezi ukakaa naye ukasikia na msema mwingine, kitu ambacho sisi hatuna. Sheikh Ali Asa Ali ni mtu wa pekee, lakini haoni tabu akakaa kule, lakini ana digrii mbili huyu. Watu wa sasa hivi akipata moja kasorobo tu shida, jamaa na digrii mbili. Dunia inamjua ni jaji katika majaji wa mashindano ya Qur'ani ya Afrika na ya dunia, lakini kokote anakaa hana muhali mpaka uambiwe huyu ndio yule. Lakini mzee wetu sisi wengine, mwalimu wetu Sheikh Ali bin Sheikh Muhiddin Mkoyogole ni mzee ambaye ukimwalika umempa nauli anakuja, ukumpa nauli anakuja, na ukimwona kachelewa ni kwa dharura. Ni mzee ambaye sisi oya huko hatukualika kwa hilo, mnanijua. Narudia huko, situvurugie shughuli. Vijana anatusomesha mzee huyu kwa matendo. Juzi kaandika barua ya kuomba kupumzika naibu kadhi Tanzania. Mie nawe upata cheo unakufa nacho. Lakini mzee kaona majukumu yamemshika ya kusomesha, kaamua kukaa kitako, kurudi vile alivyokuwa mwanzo. Jamani, nipunguzieni majukumu, tuwe wa kweli tu. Niseme taratibu, mkwe wangu Sheikh Walidi, unaweza? Famasiala mtakumbushia mpaka ya nyuma ambayo yataa yamo.